Ana hali ya Paula, mambo yanakwenda mrama, mambo ni hovyo hovyo. Paula si shwari kabisa, lakini hii ndio ile kauli tuliambiwa zamani kwamba umaarufu ni mzigo wa mwiba. Yani ukiwa maarufu inabidi ukubaliane na mambo mengi sana kwenye maisha yako. Leo Marioo anakuja front kabisa kwa niaba ya Paula kutuprizi wa Tanzania. And of course kama utanisikiliza vizuri hapa, kama wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanahusika kumfanya Paula awe kwenye hard time kwenye maisha yake, please mimi nakuomba inabidi uache kabisa, kwa sababu hatujajipanga kumpoteza mtoto wa watu kiasi hicho jamani. Da. Kuna gharama za kulipia kitu chochote kwenye maisha yako. Gharama ya kulipa kwenye umaarufu ni wewe kuwa na moyo sugu sana. Just like nafikiria sana mtu kama Diamond Platnumz, namna ambavyo anapitia vitu vingi kwenye maisha yake vya kusemwa na watu, namna ambavyo jamaa anakuwa attacked, jamaa ambavyo da. Lakini hii kitu imemtokea Paula bwana, unaambiwa Paula sasa hivi hoi hai. Yani lakini kwenye jumbe za watu ndio maana baadhi ya watu wanasema lisemwalo lipo bana, na ukweli siku zote unauma sana. So Paula kwa nini inamuumiza kiasi hiki? Mi sijui situation ambayo inapelekea Paula kuwa kwenye hali hiyo mpaka sasa hivi. Kati ya haya ambayo nakujuza, moja, Paula tumejuzwa juzi kwamba duka lake bana ndio hivyo tena limehamishwa pale, sio limehamishwa, kwanza limefungwa kabisa, na wengine wakasema madeni na vitu kama hivyo hapo. I don't know kama ni kweli, kwa sababu yeye mwenyewe hajazungumza, na mimi mara nyingi wanawaambieni sisi huwa tunaamini sana jibu la mtu muhusika wa tukio, hajazungumza. Paula sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake, maneno yanazungumzwa mengi sana. Kila kinachofanywa na Ray pamoja na Fahyvanny lazima atatafutwa, atatagiwa Instagram. Kuna baadhi ya watu wanafikia time wanapiga mpaka simu za Paula kumjulisha kwamba mama pole, inaenda hivi. So mimi nafikiri hayo ndio yanaendelea kwenye maisha ya Paula. Basi bila kupoteza time yako, huyu ni Marioo anazungumza kwa niaba ya Paula kwa sababu tunamwamini yeye ndo mtu ambaye sasa hivi anaishi na Paula, anamfahamu, anajua anapitia hali ngumu kiasi gani. So Marioo ndio amekuwa faraja ya Paula, na mimi ni shauri tu pia jamani, kama inawezekana Paula kukaa mbali na mtandao wa Instagram kwa sasa, afanye hivyo, atakufa pressure mtoto wa watu. Yaani sijui kama naeleweka pia Atakufa pressure mtoto wa watu. Mambo ni hovyo hovyo kabisa. Sawa bana. Basi mtazamaji, nisikilize tu kwenye ujumbe wa Marioo hapa Instagram, then maamuzi ni yako. Nimekuomba pia mwanzo, kama unaweza kuachana na disi ama kumuongelea Paula vibaya ama kumtusi, punguza, mtoto wa watu tutampoteza soon tu. Sawa bana. Mimi nipita na ujumbe bana kutoka kwenye Instagram account ya Marioo TZA. Anasema kuna baadhi ya watu wako na shida sana. Oh, kwa hiyo shida ni kwa sababu ya uzuri wake ama umaarufu alionao? Hapa mbele Marioo anaweka mshangao, yani da, anashangaa sana why? Au kwa sababu Paula ni maarufu, ni urembo alionao, what is the problem? Hapa anasema hebu mwacheni huyu mtoto aenjoy jamani. Najua mnaomchukia ni wachache sana, lakini mnamtesa kwa sababu bado mdogo na sitaki kuona anaumia because I love her so damn much. Yani kuna kitu Marioo amekielezea hapa, kama unanielewa, hajataka kuweka mambo public, lakini unaelewa kwamba kwa situation hii Paula ana hali gani. Narudia kwa faida yako. Kuna baadhi ya watu wako na shida sana. Oh, kwa hiyo shida ni kwa sababu ya uzuri wake ama umaarufu wake alionao. Hebu mwacheni huyu mtoto enjoy jamani. Najua mnaomchukia ni wachache sana, lakini mnamtesa kwa sababu bado mdogo na sitaki kuona anaumia because I love her so damn much. Hivi ndivyo. So kuna muda tu unajikuta mtu anakosa neno kwa sababu maybe unaweza ukaharibu. Jua tena sema pishi likiwa na vitu vingi finally huwa tunaharibu. Jikuta tunaishiwa neno la kuzungumza. Lakini anaitwa Marioo Badi, jamaa ambaye amebeba jukumu la kuweka furaha ya Paula sasa hivi, kuhakikisha kila kitu kinaenda mwake mwake. Anashangazwa na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa sababu da bana, Paula yuko kwenye hard time I know, kwa sababu unajua pia biashara imefungwa, so watu wanamwattack sana kwamba tulijua kina Nifa wamepambana, unajua na maduka yao, lakini Paula bata zilikuwa mingi. Unajua Paula ameambiwa Da, sema mimi sio moja kati ya wale ambao wanamnanga bana, sije kumuingiza kwenye ma stress sana bana.
Acha ni sign out midai hapa, Marioo kashatuomba bana. Endelea kuitazama Hot Chamber Minute.